Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Fatma Almasi Nyangasa. Tuanze na habari za kitaifa. Zaidi ya wamiliki wa nyumba 100 waliojenga katika ukanda wa bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam huko Mbezi Beach wametakiwa kuzibomoa haraka iwezekanavyo kutokana na kukiuka sheria za mamlaka ya usimamizi wa hifadhi ya mazingira, ardhi na misitu ambazo zinataka ujenzi wa nyumba uwe umbali wa mita 60 kutoka katika ukanda katika eneo la bahari. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea na ITV wakati wa kubandika amri ya kuvunja nyumba hizo katika maeneo hayo, huku akikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa walinzi wa makampuni ya ulinzi yanayolinda nyumba hizo, mwanasheria wa usimamizi na hifadhi ya mazingira NEMC Bwana Manchare Suguta amesema iwapo wamiliki hao watakaidi agizo la urejeshaji wa maeneo hayo, NEMC italazimika kuzivunja nyumba hizo kwa mujibu wa sheria na wamiliki hao watalazimika kulipa gharama zitakazojitokeza.
Hawa wamejenga ndani ya mita 60 za bahari, na pamoja na hayo wameblock mto huu mto Mdumbwe kama mnavyoona, na hiyo ni hifadhi ya mikoko kama mnavyoiona hapo, na kwa pale tu kidogo na maji haya hapa yaliyoko mbele yetu hapa, yote hii ni kuonyesha kwamba hawa jamaa kweli wamefanya utaratibu ambao sio sawa. Huyu tumemwambia pamoja na yule ambaye tumemwambia pale, tumembandikia kwenye ile gorofa pale nyuma kwamba amri hiyo inawataka kuacha ujenzi wowote hapa, na pamoja na kuvunja hili eneo lote libaki wazi, wasombe vifusi vyao na uchafu wao wote waondoe hapa. Ndio.
Katika tukio hilo, baadhi ya wasimamizi wa ujenzi wa nyumba hizo wamekataa kutoa ushirikiano kwa Baraza la Usimamizi wa Hifadhi na Mazingira NEMC na kuwataja wamiliki wa nyumba hizo kwa madai kuwa wao ni vibarua, ambapo katika baadhi ya nyumba licha ya wamiliki kuwepo katika nyumba hizo wamekataa kujitokeza kuongea na ITV.
Mimi nafanya tu kibarua hapa na nitakuja naomba dewaka kama unavyoona hivi watu. Tuomba dewaka, tunafanya kazi, tunaondoka. Tunalipwa kibarua chetu, ajira yetu tunaondoka.
ITV imeshuhudia licha ya kuwepo kwa vibao vinavyopiga marufuku ujenzi, umiliki au kukata miti na kufanya shughuli yoyote katika maeneo hayo iliyotolewa na mkurugenzi wa misitu na nyuki, baadhi ya wananchi wameamua kukaidi agizo hilo na kuendelea na ujenzi wa uzio pamoja na kumwaga vifusi kwa ajili ya barabara na kuharibu miti ya mikoko. Katika maeneo mengine, ITV imeshuhudia nyumba zikiwa zimejengwa ndani ya mita 60 kutoka baharini, hali inayosababisha mto Dondwe ambao bahari hutumia kupumua pindi inapojaa kupoteza mwelekeo kutokana na uzio wa nyumba hizo na kusababisha maji kutuama katika maeneo mbalimbali, hali inayohatarisha maisha ya viumbe hai vya baharini pamoja na uwezekano wa kutokea magonjwa ya mlipuko. Na kwa kuzingatia uharibifu unaofanywa katika maeneo haya, ni baadhi ya wajenzi wamejaribu kufunga mto huu ambao unapita katika maeneo haya, hali inayokiuka sheria ya mazingira ambayo inataka wakazi wa eneo haya kuwa umbali wa mita 60. Kutoka hapa katika eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, Henry Mabumo wa ITV.